Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Bana, changamoto kubwa ni mpaka sasa sioni wazee sana katika kuchukua fomu leo hapa CCM. Nakutana na vijana wengi leo. Tupo hapo na kijana mwingine ametoka kuchukua fomu, atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia ataongea na wana Bariadi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Sai Maduma Njale. Mimi ni mzao wa kata Matongo. Na ni mwenyeji wa Bariadi, jimbo la Bariadi. Mimi ni kijana, nimejitokeza kwa sababu jimbo letu lina changamoto mbalimbali. Sasa nimeona kama kijana ambaye naweza nikamsaidia Mheshimiwa Rais kuweza kufikia malengo ambayo yeye anahitaji katika nchi yetu na katika jimbo letu. Nimeona nijitokeze sasa ili kusudi tuchukue FOMU tuweze kuwania hii nafasi ya ubunge. Kwa hiyo nisingekuwa na mengi sana ya kusema kwamba ni nini na malengo nilionao ni nini, lakini naomba niseme kwamba nimechukua FOMU leo tarehe hii ya leo. Nashukuru nimechukua FOMU, tutazungumza mengi siku ya uchaguzi.
Lipi sasa la kuambia wana CCM katika mkoa huu wa Simiyu pamoja na jimbo hili lako la Bariadi?
La kuambia wana CCM haswa wajumbe watakaoshiriki katika uchaguzi wa kura za maoni, wajaribu tu kukataa kitu rushwa. Tujaribu kuchagua viongozi ambao watakuwa na hoja nzuri, hoja ambazo zitalifanya jimbo letu la Bariadi kutoka hatua lilipo kwenda hatua nyingine ya kimaendeleo zaidi. Tusichague viongozi ama tusije tukashawishika kwa vitu ambavyo havina maana, vitu ambavyo havina faida. Haswa tusifurahie rushwa, tusifurahie rushwa.
Tambulisha kwa majina yako, lakini utaeleza wana Bariadi nini ambacho kimekuforce, kimekusukuma kuja kuchukua FOMU siku ya leo.
Kwa jina naitwa Elias Dalali Stefano, mkazi wa kata ya Bariadi, wilaya ya Bariadi. Azma yangu kubwa ya kuchukua FOMU ni kuhakikisha tunaifikisha Bariadi katika uchumi wa kati kwa kushirikisha wananchi, na dhamira kuu ni ya wananchi hawa wana Bariadi wanahitaji kuona mabadiliko katika mfumo mzima wa viongozi wao hususan wabunge. Mimi kama kijana mzaliwa Bariadi nimechukua dhamira yangu kubwa, lengo na madhumuni ni kuhakikisha napambana Bariadi kufikisha katika uchumi stahiki wakati, kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyofikisha nchi hii katika uchumi huo. Na wana Bariadi bado wana haja na wanahitaji sana kupata mabadiliko katika mfumo mzima wa uongozi na kujiletea tija ya maendeleo katika wilaya yao kwa ujumla.
Bana, sasa ongea na wanachama wa CCM ambao time hii unataka uambie namna gani ambavyo kimekuforce kupitia chama. Sasa umeshaongea na wanabariadi, nataka uongee kuhusu Chama cha Mapinduzi cha CCM katika mkoa huu wa Simiyu.
Cha kwanza, Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimenilea na kimenikuza mpaka hapa, na kila ninachokifanya nakifanya kutokana na maadili niliyofundwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na msukumo wa kunisukuma, lengo na nia ya dhati ni kuwatumikia wana Bariadi.
Naam, sasa tumekutana na sister hapa, mwanadada wa kwanza kabisa kufika hapa katika ofisi hizi za CCM kuchukua FOMU, na yeye amechukua FOMU ya udiwani. Sasa atazungumza, anajitambulisha kwa majina na pia amefuata nini hapa asubuhi hii mapema.
Kwa majina naitwa Elizabeth Maliganya, msanii wa nyimbo za kuelimisha jamii na ni msanii wa chama pia. Nimekuja kuchukua FOMU ya udiwani kwa sababu uwezo ninao, nia ninayo, uwezo wa kuwatumikia wananchi ninao, hususa wanawake. Wanawake wengi wapo vijijini, hawajui kama kuna fursa ya asilimia za wanawake ambazo zimetolewa na serikali. Hata kama wakichukua hawana ile elimu ya kutumia zile pesa. Ndio maana unakuta wengine wanaburuzwa mpaka mahakamani kwa sababu hawana, wanaweza akachukua kwamba wanataka kufanya biashara. Biashara napo mpaka uwe na elimu ya biashara ile. Mimi nitafanya njia kila kikundi nifanye, kama ni sabuni nitafute mtaalamu wa sabuni ili awaelimishe wale wanawake kwenye biashara zao. Hata kama
Sawa. Sasa hapo tusipige sana kampeni, tuongelee swala zima la uchukuaji wa FOMU. Nini la kuambia sasa wana Bariadi kwa ujumla na kata yako ambayo inagombea udiwani?
Kata yangu ninapogombea, mimi nagombea kwenye viti maalum. Cha kuambia naomba kura tu. Uwezo ninao.
Nitakuwa pamoja na kupigana kwa ajili ya kazi ambayo anayoifanya Mheshimiwa Rais, nitakuwa pamoja naye.
Neno la mwisho sasa kwa wana CCM katika mkoa huu wa Simiyu na Bariadi kwa ujumla.
Neno la mwisho kwa wana CCM, kwanza ninakipongeza chama changu cha Mapinduzi. Kimekuwa ni nuru katika taifa zima na kimekuwa ni nuru katika dunia nzima, hususan kwa Mheshimiwa Rais. Ametufanya tukawa nuru, yani CCM imekuwa ni mwanga.
Kuelekea katika kutafuta tiketi maalum kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, watu wengi wamejitokeza kuchukua fomu mbalimbali, lakini nimekutana na moja kati ya mabrother hapa, atajitambulisha anaitwa nani na anawaambia nini wana Bariadi kuhusu fomu yake aliyochukua na nani ambaye amemshawishi hasa hasa kuja kuchukua fomu hii.
Labda nieleze kwa ufupi. Mimi naitwa Dr. Njala Tex Masanja, ni mzaliwa wa Bariadi katika kijiji cha Igegu, lakini makazi yangu ni hapa hapa Bariadi, nakaa pale Kidinda, lakini kazi yangu ni mwalimu, nafundisha Kahama. Sasa nimeamua kuja kuchukua fomu ya ugombea ubunge kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kati ya mtu aliyenitia moyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Lipi sasa kuambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya hii ya Bariadi?
Yaani la kuambia kikubwa kabisa, Chama cha Mapinduzi kinataka maendeleo. Na tunachukua fomu kwa ajili ya kufanya maendeleo yetu wana Bariadi, lakini na taifa zima. Sasa kizaidi sitaeleza mengi zaidi kwa sababu hata fomu zenyewe sijafunua, huenda nikaongea mengi kumbe hata vigezo sijakidhi. Sasa mimi naomba kama waandishi wa habari angalau mnivumilie, mnihoje siku nikirudisha fomu nione yaliyoko humo na ahadi zangu zitakuwa hivi.
Sawa sawa, sisi tunakushukuru, tutakuwepo sote.
Asante sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Asante sana bwana, ni mgombea huyo akitafuta tiketi ya kuelekea Chama cha Mapinduzi CCM. Tupo na mgombea wa mwisho kabisa naweza nikasema ambaye amefunga jarada kwa siku hii ya leo na amefika muda wa mwisho mwisho kidogo, na siku hii ya kwanza ambayo katika ugawaji fomu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Atajitambulisha majina nani na nini ambacho kimemfanya afike hapa kuchukua fomu.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Bahida Paulo Magembe, ni mwenyeji wa mkoa wa Simiyu, na kilichonisukuma kuja kuchukua fomu ni kwamba nataka kuitendea haki chama changu cha CCM kwa sababu mimi ni mwanachama wa siku nyingi, na nikaona sasa ni wakati mwafaka wa kuja na mimi kuwatumikia wananchi wangu wa jimbo la Simiyu.
Yeah, sasa tuwaeleze sasa wanachama wa CCM namna gani ambavyo unawaambiaje sasa wanachama wa CCM mkoa wa Simiyu na wilaya hii ya Bariadi?
Kwa wanachama wenzangu wa CCM, mimi nimekuja tupate kupiga kazi kwa maendeleo ya jimbo hili la Simiyu. Kama Mheshimiwa John Pombe Magufuli anavyosema kwamba hapa kazi, na mimi ni mmoja wapo ambaye napenda kupiga kazi. Kwa hiyo nimeamua kuja kupiga kazi, tushikane nao, tusogee mbele kidogo, angalau atakapotujalia Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi Mwenyezi Mungu ndio atatuongoza, kwa sababu Mungu huwa wa kwanza siku zote. Sisi anatupa nguvu ya kuweza kutumika kwa wananchi. Wajiandae tu kwamba mimi nakuja kuwatumikia, niko tayari kuwa nitume niwatumikie.
Fika saa 10 tayari na ndo siku ya kwanza leo. Unaweza kutuelezea idadi ya watu ambao wamefika leo kwa siku ya kwanza na unaweza ukatuambia na mwitikio uko vipi kwa siku hii ya kwanza?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa kweli amewezesha leo viongozi wetu, wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi wamejitokeza vya kutosha kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Bariadi. Kwa siku ya kwanza leo wamejitokeza wanachama 22 kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo hili la Bariadi. Kwa hiyo nishukuru sana wanachama wamejitokeza na wamehamasika vizuri. Niseme tu kwamba niendelee kuwaomba wale wenye sifa, kwa sababu hakuna limiti ya kugombea kwamba labda ikifikia idadi kadhaa basi iwe imefika mwisho, hakuna limiti. Kwa hiyo niombe wa kila mwanachama mwenye sifa ya kugombea aje achukue fomu. Siku bado tunazo za kutosha, ni kuanzia leo tuna siku ya kesho tarehe 15, tutakuwa na siku ya tarehe 16, lakini pia tuna siku ya 17, tarehe 17 ambayo saa 10 kamili ndio itakuwa mwisho.
Sawa sawa.
Ndio.
Sisi nakushukuru sana, na unatoaje neno la mwisho sasa kwa wanachama wa CCM? Neno la mwisho.
Wanachama wa CCM mimi niwaombe, kwa sababu saa hizi nikiangalia waliojitokeza wote 22 ni wanaume.
Ndio.
Ninaomba na akina mama waje.
Kugombea nafasi za ubunge kwenye jimbo letu. Wasitegemee kwenda kwenye viti maalum tu, diwani, viti maalum, ubunge, lakini waje kwenye jimbo kabisa wagombee wanawake. Ndio ombi wangu kwa.
Ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 7, wanachama wa CCM wamejitokeza kwelikweli kuweza kuchukua fomu, na mpaka sasa katika ngazi ya ubunge tu wanachama wamefika zaidi ya 20 ambao wameshakwisha kuchukua fomu, na tunasubiri majibu ya kurejesha fomu. Leo ni siku ya kwanza ugawaji fomu, zimebaki siku mbili ambao ni kesho na kesho kutwa. Ngoja tusubiri tuone, na kesho hapa asubuhi tutakuletea kile ambacho kinaendelea mwanzo mwisho hapa. Naitwa Sam Kijikuu Mwanazengwe, niko na crew nzima ya Live Africa Media ikiongozwa na Director Kevin ambaye amesimamia show nzima. Lakini kesho asubuhi na mapema kabisa hakikisha kwamba unakaa karibu na simu yako ganjani mwako, tutakujuza yote ambayo yanaendelea hapa katika mkoa wa Simiyu, katika wilaya ya Bariadi, jimbo hili ambalo linaleta moto kwelikweli kutokana na vijana wengi wamekuja kuchukua fomu. Ngoja tutizame CCM watamua nini katika msimu huu wa mwaka 2020. Macho ni ya kwetu, tutizame wote, tuko hapa Bariadi, tutakuletea shughuli zote ambazo zinaendelea katika jimbo hili la Bariadi. Ni kusihi tu kaa nasi na upate tabasamu zuri kutoka kwangu ambalo tutakuletea yote ambayo yanaendelea hapa katika mkoa wa Simiyu. Tukutane muda na wakati mwingine. Hapa ndo Chama cha Mapinduzi CCM Bariadi. Mimi naingia, sio nitoke, ngoja nitoke. Tukutane tena kesho asubuhi na mapema kabisa.